Umeona weekend hii Lulu Diva na Nandy wameachia Mtaalam. Mimi ni muumini sana wa attention kiukweli, nisiwe mnafiki. Ni muumini sana wa kufanya promo kiukweli, yani nisiwe mnafiki. Ni muumini wa hivyo vitu kwa sababu naamini kwenye biashara yoyote bila kupiga kelele, bila kufanya promo haiwezi kufanyika. Nandy walichofanya na Lulu Diva sijajua wao waliwasilisha vipi, lakini ilikuwa na impact kubwa sana kwenye mziki wao. Inawezekana watu mashabiki wakaona hawa mbona wanatudanganya, mbona wanatuzunguka na vitu kama hivyo, lakini biashara yao imefanikiwa. Huenda wangetoa ngoma bila kuachia zile voice note, hata watu wasingeweka attention kuwafuatilia na kuwasikiliza. Kwa ndio maana nimesema mimi ni muumini sana wa attention, ila inategemeana attention inahusu nini, isiwe attention mbaya. Attention ya Nandy na Lulu Diva kiukweli wamefanya vizuri kibiashara kwao, lakini watu wengi ni ngumu sana kuwaamini. Niliona baada ya kuachia ngoma jana, of course walikuwa na tukio pale White House. Sasa nikawa nasoma comment, watu wanasema hawa kweli hawa wanalogana hawa. Hawa kweli unajua zile. Kwa hiyo utatengeneza attention yako, kuna asilimia kadhaa utawaacha kwenye hiyo attention. Kuna baadhi wataamini hawa walikuwa wanafanya attention kwa sababu ya wimbo, ila wengine wataona hawa na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo kufanya attention kwenye mziki kuna faida na hasara yake. Kuna attention ukiifanya itakupeleka mbele sana, lakini kuna attention ukiifanya itakutu. Mfano attention ya Biggie na Kiba, Biggie na Mfalme, the way wana ugomvi, hawana ugomvi, wana ugomvi, hawana ugomvi, wanajibizana mitandao na nini, unaelewa eh? Inawafanya wanakuwa wakubwa sana. Lakini wangekuja na attention ambazo zipo kinyume, huenda zingeshusha brand zao. Leo tusingekuwa tunawazungumzia wao kama wasanii ambao wana mafanikio zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi country. Unaelewa eh? Kwa hiyo Nandy na Lulu Diva walikuja na attention yao ya waganga, kwamba Lulu Diva anamloga nani? Nandy. Hiyo voice ilitembeaje? Walichofanya wao, walitumia mtu mmoja asambaze, yani wakampa namba zetu, watu online, watu wanamiliki online, watu wenye akaunti kubwa kwenye mitandao ya kijamii na nini. Sasa wao walichokuwa wanafanya, wanatuma zile voice, anaandika vile message zipo, ngoja niwasomee walivyokuwa wanaandika, sababu mimi nimetumiwa na nitakusomea muda ambao nilitumiwa. Saa 11 alfajiri akaandika Ali, mimi ni Ali, by the way naitwa Ali alafu Elmando. Ali, nina umbea wa Lulu Diva, kumbe analoga na anataka kumloga Nandy, please hide my ID. Kanipigia mimi sikupokea kwa sababu saa 11 ilikuwa nimelala. Akatuma voice note. Hizi hapa zote. Hizi.
We, wallahi upokei. Na ukipiga wakati mwingine wapa watu wapokea, nikiuliza
Hiyo ya kwanza. Ilikuwa sina dakika ngapi? Ina dakika 5. Akatuma nyingine tena hii hapa.
muda masaa napiga simu haipokelewi hata. Halo,
Hii ni nyingine voice.
Eh,
nasemaje? Wallahi tangu saa 6 na kupiga simu haipokelewi, hakuna anapokea, haupokei, haujibu message. Lisaa na lisaa lote wafanya jambo hilo tu, usimalize ukapokea.
Yaani nisamehe sana ustazi wangu, mimi nitakutumia, ila sema hapa nilipo kuna kelele, niko studio.
Yaani huyu ni Lulu Diva.
Uweke kwenye Tigo, usiweke kwenye ile nyingine na kopa adaiwa.
Umeelewa? Ya mwisho hii hapa.
Nimeiona na
Tangazo, sijui umenielewa, unifanyie
Sikia.
aha,
kazi, vitu vyangu viende, nipate mashow.
aha, naam.
Umeona bana, nipate mashow, nipate kazi, nipate shows, nipate
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
matangazo, sijui
Sasa issue ya Nandy.
Naam, ndio.
umenielewa mtaalamu.
Ehe,
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike kuna nani labda ambaye labda sijui kamezidi ki
naam, aha. Hakuna, wallahi hakuna,
Hapa ndo mbele, ngoja niachie hapa. Mbele ndo kataja Nandy anaolewa yeye, anapata matangazo yeye, sio anafanya nini, unajua zile. Akatuma zile. Mimi nikazisikiliza. Nikasikiliza zote. Kwa target yao ilikuwa ni kwamba wasambaze vitu, kama kuna mtu mmoja akachukua umbea na loga, Yaani huyu mtu aliochukua hii aliyotumia kwamba yeye ndo kana siri kwamba Nandy analogwa na Lulu Diva na Lulu Diva analoga wenzake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mbinu waliotumia ilikuwa ni kusambaza kwa namna hiyo. Na of course Lulu Diva amehojiwa, amesema sio yeye, amekataa kwamba sio yeye. Sasa hiyo baadaye Nandy akaja kuweka sijui nini, kaweka piga picha. Hiyo ilikuwa ni attention ambayo umeitengeneza. Unaelewa? Ilikuwa mbinu ambayo umetumia kwenye attention. Ilikuwa yani kwamba theme ya wao, nyimbo yao ni mtaalamu, yani mganga wa kienyeji. Na wakaja na skendo au kiki ya kwamba analogwa kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mnaunganisha vitu, alafu baadaye jioni, ilikuwa ni asubuhi, jioni yake ndo wakaachia ngoma ya mtaalamu. Which is niongelee kwa upande mmoja, ngoma sio mbaya na sio name, sio Elo Name producer ana sound zake ambazo waga ikipigwa tu unajua huyu ni Elo Name. Wakatoa ngoma hii ambayo kiukweli watu wamekuja kureact tofauti baada ya ngoma kutoka, baada ya kuona Nandy yuko na Lulu Diva, na tunavyojua wasanii wengi wa kike waga hazihivi sana. Kwa hiyo hicho kitu ikawa kingine ambacho kimewavutia watu zaidi na ikapoteza vitu vingine vyote hivi, kwa sababu hatuonagi sana wasanii wa kike wakishirikishana kwenye ngoma, ni mara chache sana, hasa hawa wasanii wakubwa. Kwa hiyo kuona Nandy yuko na Lulu Diva, watu wakasema okay, safi, wamefanya jambo la msingi sana. Ingawa attention yao pia iliwabeba watu wakawa wanaifuatilia nyimbo yao ikoje, mambo ya waganga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo shout out kwao, hongera kwao kwa sababu wamekuja na mbinu pia ya kutangaza mziki wao. Tusiongelee sana. Nandy ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Mimi kiukweli mimi nilitegemea kuona kitu cha tofauti sana kutoka kwa Nandy. Lakini kitu ambacho nimekiona kwa Nandy, kwa sababu ngoma sio ya kwake, siwezi kuzungumza sana kwa sababu ngoma hii sio ya Nandy, ni ya Lulu Diva. Na unajua Nandy ni next level kabisa kwa wasanii wa kike Tanzania. Kwa hiyo ingekuwa ni ngoma yake, kiukweli tungekuwa na cha kuzungumza. Tungekuwa na cha kuzungumza. Level alofanya huu wimbo wa Lulu Diva ni low quality, yani kama ingekuwa ni kwenye quality tunasema low quality, yani kwa kiwango cha chini, kwa level yake, kwa kiwango cha chini sana. Yani hatujamuona. Unajua collaborations waga zinawabeba sana wasanii. Yani kiukweli ndio maana kuna wasanii ambao ukiwaona kwenye collab ujue lazima wakufunike. Kwa sababu gani? Collab zinasaidia sana kumbeba msanii. Trust me. Mfano ile collab ya Harmonize na Marioo. Unaona Harmonize alivyogaragaza vizuri pale. Na collab ikambeba. Angalia kwa Ngwaru. Yeye alimshirikisha Biggie, lakini unaonaje Biggie? Collab zinambeba sana msanii. Usiende kufanya collab kwa mazoea eti kwa sababu nimeshirikishwa siwezi ku participate 100%. Pia watu wanakuona wewe ni, unaelewa vizuri. Kwa hiyo Nandy mimi nilikuwa nategemea kabisa agaragaze. Unajua Nandy yule apige kitu kweli. Kwa Lulu Diva it's okay. Ila Nandy sio level yake. Hii ngoma sio level yake kabisa. Ni ngoma ambayo mimi nilitegemea kumuona Nandy wa tofauti sana, kwa sababu tunajua ni kufunga mwaka, labda awe na ngoma nyingine. Kama hana ngoma, ina maana hii ngoma itafunga mwaka wa Nandy. Sasa imagine unafunga mwaka na ngoma umeshirikishwa alafu umeimba kawaida sana. Unaelewa? Yaani umeimba kawaida kimazoea.